Gwanta gwai zindo manda magaveri nigamvedi everybody.
Naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.
Yo yo, niko na PTV Tanzania, ndio mpango usio bana, chama kubwa ili chama la wana.
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Unadhani kwa hii nyimbo ambayo Alikiba amekuja nayo, bila shaka hata Diamond Platnumz ameshaiona. Kitu gani ambacho Diamond atakuwa akajenga kwenye akili yake baada ya kuiona hii ngoma ya Alikiba ya So Hot?
Mimi nafikiri yule ni yule tunaweza kusema yani ni mfalme, yani tunapomzungumzia Mondi tunamzungumzia mtu mwingine. Kwa hiyo najua kashaangalia na najua kuna kitu atakifanya. Atakifanya kwa sababu yule mimi naweza kusema yule ni Simba. Lazima atafanya kitu kikubwa zaidi kuliko hichi, maana hichi hii ni ngoma ya watoto ambao ngoma za watoto hazikeshagi. Hivyo.
Alikiba inaonekana mziki ambao anaufanya Alikiba, watu wanasema mziki wa Alikiba ni mwepesi sana, yani hauna nguvu, haushikiki, yani ni mwepesi sana kama kikapu. Ndio mashabiki wamekuwa wakitoa povu hii kwamba jamaa mziki wake hauna nguvu.
Mziki wake kweli hauna nguvu kwa sababu ubunifu ni mdogo. Kikubwa ndakuwa awe mbunifu, aongeze jitihada za kubuni kitu ili aweze kukua zaidi. Japokuwa watu wanasema kakua. Unajua kuna mapenzi ya kupenda kitu. Sawa. Ana mapenzi watu mashabiki zake wa timu Kidwa wanampenda Kiba jinsi tu alivyo, appearance yake, muonekano wake na pia kuto kujisikia kwake, lakini sio kwamba eti Kiba anafanya vitu vikubwa. Yaani ni ngoma za kawaida sana. Kuna watu ma upcoming wanafanya vitu vikubwa kuliko hata yeye. Yaani mimi nasema hivi, hii ngoma hata ile ngoma na ya Chili, ngoma ya Chili ile kubwa na hii ngoma ndogo sana. Hivyo.
So Hot ni ndogo sana.
So Hot na jinsi ilikuwa, yani ile jina ilikuwa linabeba dunia. Lakini tunashangaa haijabeba dunia, imebeba kinani kijiji cha Bagamoyo.
Kaja na upepo.
Upepo bana, upepo mbovu, yani upepo ule hauwezi hata sio kimbunga. Yaani huu ni upepo ambao yani wa kawaida tu unapita puu, hata huwezi kuangusha nyumba. Yaani mimi siku tatu mzee niko kwenye Instagram silali.
Sawa.
Na iangalia So Hot inaachwa vipi. Silole jana tuambie kwamba kuanzia saa 6 mchana itakuwa ameachiliwa, lakini cha ajabu imekuja kuachiliwa usiku. Sikukaa tension, wanajua saa hizi wamecheck kwamba muda huu vijana watakuwa wako kwenye magari, wako nyumbani wametulia, lakini ukiangalia ndo hivyo. Ni nyimbo ambayo inafika Mtwara tu, inaishia hapa. Huwezi kaenda hata nani Bagamoyo. Inaishia tu Mtwara pale pale inakufa hapo hapo.
Watu wanasema hii ngoma maana unajua bwana, mimi kuna comment nimepitia pitia nikazisoma. Watu wanasema bwana, kwa ujio wa hii ngoma huwezi kushindanishwa kabisa na kina Rayvanny, Vanny Boy, wakina Mbosso, wakina Harmonize hao na wasanii wengine ambao wanafanya hata muziki wa Bongo Flava.
Rafiki yangu, hao mapenzi. Mapenzi ndo anasababisha mtu aongee hivyo, lakini ukiangalia ni ngoma ambayo haiwezi ukamfananisha na ngoma ambayo sasa hivi ina trend, ile ngoma ya ambayo sasa hivi inaitwaje ya Wasafi.
Wasafi inaitwa Quarantine.
Quarantine. Uwezo kusababisha ngoma inachezwa na watu wasanii wakubwa. Wewe ndio atakuwa hata video yenyewe imebeba ngoma. Ubunifu wa kucheza, ubunifu wa stukizi, yani kila kitu pale kimebeba. Ukimwangalia mtoto mdogo ule pale Zuchu kaua, ni kaua Zuchu pale ndo kaua. Yaani Utazania Zuchu bana shala kwako, nyimbo yako tunakupa.
Watu wanasema bwana, ile nyimbo ya Karantini Zuchu ka sheki mle kama Nicki Minaj, miondoko ya mbele.
Hatari sana yule dogo Utazania ni mzika ufanye toka amezaliwa yuko tumboni.
Kwa staili hii unadhani kwa muziki ambao Diamond anaufanya na muziki ambao Alikiba anaufanya, unadhani hao unakuwa na maswali mengi sana kwa mashabiki, inatokana na nini?
Mashabiki mimi ninachowaambia kwanza waache kupenda. Waache kupenda tu kushabikia vitu, tuangalie kitu kizuri, nani anafanya kitu kizuri. Hicho cha kwanza. Kama tusiweke matimu, timu hapa hamna timu ya Simba wala Yanga. Kinachotakiwa tuangalie nani anafanya kitu kikubwa, nani anafanya kitu kizuri, tuwa support, maana wote ni wasanii wetu wakubwa hapa Tanzania. Kwa wote tuwa support, lakini tukiweka timu mara timu Kiba, mara timu Mondi, basi tutabidi tuanze tuweke pale uwanja wa Taifa timu wacheze mpira. Lakini huu ni mziki. Kama ni mziki nataka tupate kitu kizuri ambacho kinawapendezesha nini mashabiki. Na pia unaweza mfano mdogo tunaona kwamba watu walifanya promo kubwa ndani ya hata siku 4 kuipromo hii ngoma So Hot, lakini ukiangalia ni ngoma ndogo kabisa. Sasa sikiliza mziki atakuja nao Simba. Anavunja kabisa na kuteketeza.
Diamond kashaikagua nyimbo ya So Hot ya Alikiba, kashajua makosa.
Baba anatafuna mifupa yote.
Yote anaitafuna ila anavunja vunja. Najua kashatoa makosa yote, kashajua hapa hapa wapi hapa mapungufu. Najua yule Simba anajua. Yule tu, kama kuna mpira tunaita Messi. Wale yule ni Messi kina Ronaldo ndio tunamfananisha na wale, au kama ni wale wachezaji wa nyuma kina Pele. Kwa yule Mondi sio mtu mzuri.
Watu wanasema bwana Alikiba, unajua kuna comment moja nimesoma bwana, jamaa anakuambia Alikiba, hii ngoma bwana, kwa nini usingekubali tu mkawa na Diamond mkawa tu mnafanya mziki wa pamoja ili mje na vichupa vyenye nguvu zaidi, kwa sababu ngoma zako kama zinakuwa nyepesi.
PTV hapa tulipo tunaiangalia, tunaangalia kwenye YouTube, tukiangalia hapa tunaona comment kibao ambazo zinazungumzia hivyo vitu, lakini pia tukiangalia So Hot kama So Hot imetrendi sana, imetrendi kwa muda wa siku kadhaa, tulikuwa tunaisubiria tukajua bonge la vitu ambao tutaani itavunja dunia, lakini tukiangalia hapa hata comment zenyewe yani hii sasa tu nyimbo ya K-Tuga tu. Nyimbo ya kawaida sana au na Chili. Hizi ndio nyimbo anazoimba kina Chili. So kwa msanii mkubwa kama yule Kiba, nyimbo ya kawaida kaka.
Watu wanasema Alikiba muziki ambao anaufanya, yani anaweza yani kuja hata na kina Mbosso, anaweza kaja kumzidi huyu Alikiba, kwa sababu ukiangalia hii ngoma ambayo wameachia sasa hivi masaa mawili yaliyopita ni ngoma ambayo yani ina vitu ambapo japo amejitahidi kuja na vitu kama vya uhindi fulani umefanyika mle ndani.
ubunifu fulani, Ya windi windi fulani upo mule, umeingia windi windi, lakini ni producer amejaribu kuweka vitu tofauti tofauti, kaeka kama vitu vya Kihindi, lakini sisi tunataka vitu vyetu vya kiasili, vya Kitanzania. Umechukua mfano unachukua kigoma cha Kimakonde, unachukua kigoma cha Kizalamu, hivyo yani tunapata vitu vyetu. Ndio maana mwisho wa siku Master J anasema hata maproducer wanakuwa ni beat makers. Sio hawafanyi kile kitu cha ubunifu. Umeelewa? Hawana ule ubunifu wa kufanya mziki kama wa Kitanzania. Lakini ukiona hapo tunaangalia tunaona kama hiyo nyimbo ya So Hot tunaona kama kitu cha Kihindi fulani hivi. Au unaonaje mzee baba?
Mzee baba, mimi mzigo nilivyouona naona kuna ladha zile ladha zile za Kihindi hindi hivi, au ndio upepo ambao walipanga kuja nao awamu hii.
Nahisi labda management yake ndo amepanga waje na kitu kama hicho. Nahisi itakuwa hivyo. Nahisi management yake walikaa chini wakashauriana wakaona waje na kitu kama hicho ambacho kinaweza kuwasababisha ni kiwe na ladha ladha ya Kihindi fulani. Ndio maana akasema baba, mimi nakuja na kitu kizuri. Sija kuambia, maana niko naangalia interview yake ya Ali anasema nakuja na kitu kikubwa.
Kichupa.
Nakuja na kitu kikubwa. Sija kuongea mimi nakuja kitu kikubwa. Nikikwambia kitu kikubwa hicho ni kitu kikubwa kweli. Lakini da kaka rafiki yangu kitu kidogo sana ulikuja nacho. Sio cha kijiji hicho. Hivyo.
Bwana, mimi ningependa uambie watazamaji wa PTV Tanzania na wale mashabiki wote ambao wanafuatia mziki wa Alikiba, labda kitu gani ambacho unaona kimepungukiwa pale, akiongeza basi anaweza ikaleta mashindano makubwa sana kati ya Alikiba na Diamond.
Kwanza akubali kukosolewa. Akubali kukosolewa kama msanii mkubwa, asikilize ushauri na maoni ya watu wanataka nini. Alafu pia ajaribu kuangalia soko la sasa hivi linaendana vipi, nifanye kitu gani na soko la sasa hivi linaendana vipi, mziki huu unataka mziki gani. Angalia wenzako wanafanya nini ili na wewe azidishe katika pale, aongeze zaidi aweze kushindana na kina Mondi na wengine na kina Mbosso, kina Rayvanny, watu kama hivyo, kama kina Konde Boy wanavyokuwa bunifu. No hivyo yani okay, tunaona kama ukiangalia ngoma za Konde Boy, hebu angalia mziki Bedroom. Hivi vitu vikubwa. Yaani vitu unaona kabisa kafanya vitu vya ubunifu, hata yeye mwenyewe ukisikiliza unapata yani kwanza ile kuanzia biti, mashairi yanakupa wewe amsha amsha ya kusikiliza, lakini vitu kama vile yani utaona ni nyimbo ambazo laini kabisa yani. Ni zile nyimbo laini, labda umekaa chumbani na mtoto wa kike umetulia ndio unaweza kufanya vitu kama vile, lakini sio kwamba nyimbo ile ya amsha amsha kimwamba ya kuchezeka nini, nyimbo ya kawaida. Maana pale wale dancer waliocheza wale mabinti waliokaa pale kwenye, na pia hata video inabidi awe mbunifu. Mfano atoke sasa kutoa video za kukaa kwenye maswimming, kukaa kwenye maboti. Ni angalia sana video za Ali. Hilo serious. Angalia sana video za Ali, utakuta ana ubunifu wa ule ule. Umeelewa? Hebu angalia Karantini. Hebu tutulie, tuacheni ushabiki.
Karantini ya Diamond.
Hebu angalia Karantini. Angalia unaona wanapokuwa una ubunifu ule. Ubunifu unaona wa tofauti, ubunifu unakuja pale, wako sehemu tu, watu wako kama ndani wanafanyaje? Wanashake. No, unaona pale Mondi yuko katika maduka yale, sio duka lile. Baba mzigo ule wa Mondi pale ndani Mondi. Unaona viatu kama vyote nini? Ubunifu kama ule. Unaona unajua unaweza kufanya kitu kibunifu. Nikupe ubunifu mmoja ambao pia waliufanya kina Rostam.
Yes, ule ni ubunifu mkubwa sana.
Watu wako huko tena, watu wameshuti na nini?
Na simu.
Hamna yani ile video imegharimu sijui shilingi 10,000 ya bando.
Sawa sawa.
Na kitu ambacho angali walichokifanya ni kikubwa. Kwa kikubwa ni nini? Ubunifu.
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 Na watu wengi sana wamekuwa wakimlaumu Alikiba kwenye swala la muziki ambao amekuwa akiufanya, kwamba Alikiba anaufanya muziki sawa, lakini ubunifu wake umekuwa ni mdogo sana na kupelekea muziki wake kama una drop hivi na kuzidiwa na wasanii wachanga underground wanamzidi Alikiba. Na Alikiba sasa hivi jina kama linaanza kupotea hivi, na ukiangalia nyimbo ambazo anakuja nazo nguvu kama inashuka kwa kiasi kikubwa sana. Ukiangalia hata mdogo wake Alikiba yule Abdukiba.
Abdukiba
naye sasa hivi kwenye vinywa vya watu hayupo kabisa.
Ataonekana vipi? Ataonekana vipi kama kakake mwenyewe kwa mwaka anatoa nyimbo mbili? Hasa msanii mkubwa na kwa mwaka unafanya nyimbo mbili, hebu jifikirie. Msanii mkubwa kama yule ambao una management kubwa, una kila kitu kinachohitajika, management wanakwambia fanya hivi. Siwezi jua labda management yake ndo nataka hivyo afanye mwaka mzima afanye nyimbo mbili. Lakini labda ni system ya management yake, siwezi kuwalaumu sana. Lakini kikubwa anachotakiwa Alikiba, ndio maana kama hapo umetoka kuzungumza sasa hivi kwamba inafika stage hata underground wanafanyaje?
Wanatajwa sana.
Wewe wanataja tu. Yaani sasa hivi au itafika stage tutakuja kumlinganisha nani Alikiba na nani? Na kina Zuchu. Kwa sababu watoto wadogo wanakuja wanafanya vitu vikubwa, kina Mbosso, watu wanafanya vitu vikubwa kuliko anavyofanya Ali. Kwa Ali anatakiwa apambane na hali yake, ajaribu kuchange muziki wake, iko hivyo.
Sawa sawa. Hivi kwa mfano akipanda jukwani Alikiba na Diamond, ni nani ambaye anaweza akaleta shamla ile amsha kubwa sana na kwa mashabiki?
Wewe ni mshabiki wa sijui timu gani hapa Tanzania? Mfano labda Simba. Wakapanda Simba na Yanga, wewe utapata jibu kwa miaka 5 ya karibuni hapa Yanga alikuwa anapigwa. Kwa hiyo mimi namchukulia kama Kiba timu ni Yanga tu. Kwa hiyo atafungwa tu kwa sasa hivi.
Alikiba Yanga eti?
Yule Yanga. Ndio kama Yanga tu atapigwa tu. Sasa Yanga si hamna kitu.
Bwana sasa watu ishia mambo yasiwe mengi bwana.
Hamna noma mzee baba.
Gwanta boy, Zindo Manda Magaveri, nigga mvedi everybody.
Naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.
Yo yo, niko na PTV Tanzania, ndio mpango usio bana, chama kubwa ili chama la wana.
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.